Yaani kama kuna waigizaji wazuri sasa hivi, watafute kanisani. Wanajua namna ya kuvaa sura ambayo sio yenyewe na ukafikiri ni wenyewe. Ndio maana sasa hivi nenda makanisa mengi, kaangalie watu wanavyoomba mpaka utapenda, wanavyotamka misamiati mikubwa mikubwa. El Shaddai, Mungu wa Eliya, ulipasua bahari ya Shamu, Yehova ile, sijui vitu gani. Yaani wana misamiati mizito kanisani. Nenda nyumbani kwao kama kuna misamiati hiyo inatajwa. Yaani hiyo misamiati ni mwisho kwenye geti la kanisa. Wakiwa kanisani wanavyokanyaga shetani mpaka utapenda. Na mkanyaga shetani, na mvunja vunja, sijui na nini. Shetani anasema he he he, tusisumbuane. Naomba endelea na kukanyaga kanisani, utanikuta nyumbani. Maana kule nina amani, kule sisumbuliwi na mtu, kule nimechukua sofa. Ndio. Wewe hujawahi kuwaona mtu anaomba kanisani mpaka watu wa nyumbani mwake kuona kama ni yeye. Wakirudi nyumbani wanamwambia ila baba, baba, baba uliomba sana. Haleluya. Sijui ni betri nazo. Tuweke sadaka hapa hapa. Hii iko sawa. Ngoja tuone kama iko sawa. Kwa hiyo wanafika nyumbani mpaka wanamwambia baba, hivi yale maneno ulitoa wapi? Yaani umeomba mpaka minywele zilikuwa zinafanya hivi. Yaani mke wake naye anasema mume wangu, yaani leo ulitoa kali. Kwa nini wanamshangaa? Wanamshangaa kwa sababu alivyo kanisani tofauti na alivyo wapi? Nyumbani. Umewahi kuwaona yale makanisa ambayo wanafanya uchaguzi kanisani wa viongozi au wale ambao mchungaji anateua, anachagua yeye watu ambao anafaa kufanya kazi nao. Anachaguliwa mtu kupewa cheo kanisani, watu wa nyumbani mwake hawana mbavu. Hawana mbavu kabisa. Watu wa nyumbani mwake wanashangaa, wanasema yani mchungaji amekosa watu kabisa, mpaka anamchagua baba, anamchagua mama, anamchagua kaka. Hujawahi kuona watu wanaimba mbele ya kanisa, watu wa nyumbani kwake wanacheka. Kinachofanya wacheke, wanajiuliza, hivi kanisa wanamfahamu dada kweli au hawamjui? Wanamjua kaka maisha yake au hawamjui? Yaani wa nyumbani mwake hawamwamini kabisa.